Malkia ametoroka, lakini bahati nzuri katika nyinyi wawili ambao mmekosea, wewe umepatikana. Kulingana na kile ambacho umekikosea katika himaya yangu, adhabu nitakayokupa wewe itakayoendana na makosa yako, inatakiwa upigwe mawe mpaka unakufa kwa humu ndani.
Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe. Ndupe, ndupe, ndupe.
Mfalme wa himaya ya Ladi, nakiri kwamba kijana wangu ametenda kosa kubwa sana katika himaya hii, lakini adhabu uliyompatia ni kubwa ya kuwa apigwe mawe mpaka anakufa. Nakuomba mpunguzie mwanangu.
Mfalme, mwangalie huyo bibi anavyohuzunika kiasi hicho. Anapitia maumivu makali. Anakumbuka siku aliyopata uchungu wa huyu kijana. Naomba umsamehe, usimpe adhabu kubwa kiasi hicho. Mpunguzie kama mtabiri wako alivyokuwa anakuomba. Tafadhali, si kama anakupangia.
Kutokana na heshima yenu nitampunguzia adhabu, na adhabu yenyewe ni kutoweka nje ya himaya yangu, atokomee huko porini. Akikutana na fisi, chui, simba, ni yeye tena. Lakini sitaki kumuona hapa, na siku ya leo endapo nitaona tena sura yake, basi nitamuua.
Mfalme, atakwenda wapi mwanangu? Naomba bado mpunguzie. Mwanangu sio shujaa na hawezi kukabiliana na vita atakavyokutana navyo porini. Nakuomba.
Unasema sio shujaa, aliwezaje kunilinda mimi? Ina maana kuna ujanja ujanja umepita mpaka huyu kuja kunilinda mimi, eh? Mfungueni huo. Mvueni mkanda huo wa heshima ya kifalme ya ulinzi.
Asante. Asante mfalme.
Kijana, asante sana. Kuanzia hivi utakuwa wewe ndo mwanangu pekee.
Sawa.
Na kuanzia hivi, kutokana na hiki ambacho umekifanya, nitakubadilisha jina. Sio Ndupe tena, utaitwa Msema Kweli.
Pia nashukuru, asante sana, kwa sababu upo kama baba yangu kwa sasa. Kwa hiyo una mamlaka kuweza kunibadilisha jina na ukanipa jina lililokuwa sahihi, kwa sababu Ndupe alinipa baba yangu Ndete. Kwa hiyo kunipa jina nafarijika sana na kuhisi baba yangu bado yuko hai.
Sawa. Na haitoishia hapo. Wewe ndio pekee utakuwa ni mrithi endapo mimi nimetoweka katika ardhi hii.
Asante sana baba, asante sana.
Ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana. Baada ya baba yangu kushushwa katika utawala, akaja akafariki, ndoto ya kuja kuwa mfalme ilikuwa imeondoka. Lakini kumbe Mungu aliniambia kama imeandikwa imeandikwa tu, nenda katika falme ya Radi, unaweza ukapata nafasi. Leo hii umeona thamani yangu na kunipa nafasi kubwa kama hiyo. Mungu akujalie sana. Mungu akujalie ukarimu, unyenyekevu na ulinzi imara kama uliokuwa nao. Nimewapenda sana vijakazi wako, wako imara. Haraka sana wameweza kumleta mtuhumiwa. Ubarikiwe.
Sawa.
Taarifa.
Kutoka wapi?
Nimeagizwa na mfalme, kuna ujumbe nilete.
Ujumbe gani?
Nimeambiwa nije kufikisha ujumbe huu. Ngole, Peru, Tweru.
Mwanangu, ulichokuwa unakitafuta sasa umekipata. Umekwenda kunipa fedheha kubwa mama yako katika himaya hii. Mwanangu, ni wewe pekee ambaye nijua hata nitakapopatwa na tatizo mwanangu yupo. Nitakapomhitaji najua yupo kwa mfalme. Lakini leo hii mfalme amekataa usikae tena katika himaya yake. Uondoke mwanangu. Unakwenda wapi Rufiji? Unakwenda wapi mwanangu? Maana yake ni misitu mitupu ambako utapita mwanangu. Na wewe ushujaa huna. Toka mwanzo ulionyesha mwanangu sio shujaa. Pale tu ulipoambiwa kalete ngozi ya simba, lakini ulishindwa. Umekuwa mlinzi katika ngome ya kifalme. Ni heshima nilokuwa na mama yako. Leo hii mwanangu, utapitaje kwenye misitu minene ambako utakutana na wanyama wakali? Utaweza kukabiliana nao mwanangu? Mwanangu, umenitia machungu mama yako. Na nilipokuambia kawa jasiri kwa mfalme, sikumaanisha mwanangu kwamba ukaunge mahusiano na mke wa mfalme. Leo niangalie mama yako unaponiacha. Niangalie mwanangu, nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Ndoteka.
Sie. Taarifa zako zimenifikia Mfalme Mwagonda. Kijana uliompokea katika himaya yako alitaka kumbaka malkia wako. Je, kuna adhabu yoyote ambayo wewe umempatia?
Ni kweli awali ilikuwa ni taarifa hizo, lakini hazikuwa na ukweli. Aliyefanya hivyo ni mmoja wa walinzi wangu ambaye ni yule mtoto wa mtabiri wangu, na hivyo nimeshampa adhabu yake.
Sawa, ni vizuri. Ni adhabu gani uliompa? Lakini sitaki kusikia adhabu ya kifo.
Hapana, sikumpatia adhabu ya kifo, ila nimemwamuru atoke katika himaya yangu, atokomee huko, awe nje ya falme yangu.
Sawa. Huyu ni nani?
Huyu ndio huyo kijana ambaye alitoa taarifa hizo kuja kuongea ukweli kuhusiana na mke wangu kufanya makosa hayo. Anaitwa Ndupe.
Mama, labda tu nikwambie kitu kimoja, ni kwamba hii jambo ambalo limetokea mwenyewe pia inaniuma, tena inaniuma sana, maana sio kwamba ni kusudio langu nifanye vile, ila ni Malkia.
Rufiji.
Naam Malkia.
Katika vijakazi wote wa mfalme, wewe ni kijana mzuri sana. Nimetokea kuvutiwa na wewe na nilikuwa naomba uchukue nafasi ya mfalme.
Malkia, nashindwa kukuelewa. Yaani unamaanisha nini hapo?
Usijifanye mtoto mdogo bwana. Nataka uwe mbadala wa mfalme. Yaani pale ninaposhikwa na haja zangu, wewe ni uwe mtu wa kunitimizia. Kwa Kiswahili cha kikubwa, nilikuwa nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hapana Malkia, endapo nikifanya hicho kitu nitakuja kuambulia kifo, naogopa. Alafu ukiangalia ndo kwanza nimeanza kazi.
Usiogope. Kikubwa ni uwe makini tu. Na katika uchunguzi wangu nimegundua hata hiyo nafasi uliyokuwepo umepewa pewa tu. Haukuwa shujaa kama walivyokuwa wenzako. Kutokuwa shujaa wa mawindo ya wanyama hakuwezi kukuzuia wewe kuwa na mimi. Naamini unaweza kuwa shujaa wa kipekee kwangu na uwezo wa kufanya kuwa mlinzi mkuu wa mfalme. Kikubwa tu kubaliana na ombi langu.
Ni kweli Malkia, nikikubaliana na ombi lako nitakuwa mlinzi mkuu wa mfalme.
Kwa nini niombe mvua inyeshe wakati naogopa maji na tope? Hiyo ni sawa na kupenda kula huku nikiogopa harufu ya choo. Niko tayari kufanya chochote juu yako. Kikubwa tu nitimizie matakwa yangu.
Sawa, nimekubali Malkia. Na yote hii mama yangu ni kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa mlinzi mkuu wa mfalme.
Ila kulingana na alichokifanya, nimeamua kumbadilisha jina na kumuita Msema Kweli.
Taarifa nilionayo, mtoto wako amekufa. Je, nani atakayerithi katika falme hii kwa vile mwanao amekufa? Na kushauri, tafuta malkia ili akuzalie mtoto ili aje kuwa mrithi wa falme yako.
Nimeamua kumchagua mrithi wangu wa baadaye, huyu kijana. Na yote ni kutokana na yale ambayo ameyafanya. Na swala la malkia sijaona kwa sasa hivi kuweza kulifanya hilo. Nimeona bora nimeshapata mrithi, haina haja ya kuongeza tena malkia.
Kabla ya kuchukua maamuzi, inabidi ufikirie kwa makini sana, usije ukajutia baadaye. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa
vizuri. Nitakuja wakati mwingine.
Yule ni nani?
Yule ni babu wa mababu wa falme hizi zote saba. Yule ni chifu kwa sasa.
Umeupata huo ulinzi? Huo ulinzi mkuu umeupata?
Hapana mama yangu.
Ona tamaa zimekupelekea pabaya mwanangu. Na sijui utapokelewa katika himaya gani. Kwa sababu hizi habari zinasambaa mwanangu.
Huko ninakokwenda najua nitakutana na vitu vingi vya ajabu. Lakini naomba nikuahidi kitu kimoja. Mwanao, nitapambana huko niendako, na pia lazima nirudi nije kukuona mama yangu, kwani bado nakupenda sana. Iwe mchana au usiku, nitafanya kivyovyote hivi niweze kuingia katika himaya hii nije kukuona mama yangu.
Ningekuwa na uwezo wa kukuficha, ningekuficha mwanangu, ili mradi niwe karibu na wewe baba. Lakini ulinzi wa himaya hii ni mkali mno, nitajitafutia matatizo mama yako. Siwezi. Leo hii umetoweka katika macho yangu mwanangu. Nitakuonea wapi Rufiji wangu mimi? Umeniacha mwanangu.
Na ndio alotoa utawala huu wote mpaka unaona na mimi pia nimekuwa hivi katika falme yangu. Na ni baada tu ya kujiona kwamba amekosa nguvu kwa sasa, akaamua kuchagua vijana saba.
Kila mmoja aonyeshe ushujaa wake ili kupambania kuweza kukabidhiwa ufalme, na ikiwa mimi ni mmoja wapo, hata baba yako pia akiwa ni mmoja wapo, na falme nyingine zilizobaki.
Maana ilinishangaza sana kuona amekuja amebebwa, alafu wewe unamheshimu sana. Lakini pia nashukuru kwa kufahamu hilo. Nashukuru sana. Hata baba naye alikuwa na fimbo kama hii. Unataka kuniambia hizi fimbo amewapa yule mzee?
Ndiyo. Na hata hii ya kwangu pia ni hivyo hivyo kama nilivyokuambia awali. Na endapo nitakuja kukabidhi wewe ufalme, basi katika mtu ambaye unatakiwa kumheshimu ni yule.
Asante kwa kunielimisha. Maana nilikuwa simjui. Kama angekuja tu pasipo wewe kuwepo, ningeweza kumjibu kwa dharau. Alafu kumbe ni mtu mkubwa kiasi hicho. Asante baba.
Sawa.
Sina cha kukupa zaidi na kuombea mwanangu. Mungu akulinde katika msitu unaopita.
Mama, naomba nikuahidi kitu kimoja. Nitajitahidi kuwa shujaa kama baba yangu mzee Mkongo. Mimi Rufiji nitakuwa kama baba yangu mzee Mkongo. Nitajitahidi kupambana na kila aina ya mnyama ambaye nitakutana naye huko porini. Mama, naomba ubaki salama.
Unaonekana ugali wa leo mgumu.
Ndiyo, nimeanza kupika ugali ndio nikakatia mboga, ndio maana umekuwa mgumu.
Mtu kupika ugali mbichi. Unajua mdogo wangu, wakati natoka kwenye mizunguko yangu nilipata taarifa kwamba yule kijana alikamatwa na mfalme aliamuru kwamba apewe adhabu ya kupigwa mawe mpaka afe. Lakini mtabiri ambaye ni mama yake alimwombea sana msamaha. Mfalme akabadilisha mawazo na akasema anampunguzia adhabu kwa kumfukuza kabisa katika himaya hii, atokomee aende mbali kabisa, na endapo akimuona adhabu yake itabaki pale pale ya yeye kuuawa. Kwa hiyo ameondoka.
Ila sijui ni kwa nini nimempelekea kufanya hivyo, hali ya kuwa najua yule ni malkia.
Unajua mdogo wangu, sisi vijana katika umri huu wa bale, kila tunachofanya tunaona tupo sawa, lakini kumbe hapana. Kama yeye amefanya kosa kubwa sana, alafu ukizingatia yule ni malkia wa himaya hii. Ila nafikiri huyu kijana mpaka alipo sasa hivi atakuwa anapitia mateso makubwa sana, atakuwa anahangaika sana, na nafikiri anajutia kwa alichokifanya, maana sio jambo zuri.
Ila Mungu amsimamie kuendapo, amuepushe na wanyama wakali.
Ila kama atashambuliwa na wanyama wakali mpaka kupelekea kifo chake, basi ndio itakuwa mwisho wake.
Ni kweli ndugu yangu, kama unavyosema, naihusia nafsi yangu na naihusia na nafsi yako pia. Yaani kuwa makini sana usije ukafanya kosa lolote katika himaya hii. Maana kama unavyomuona mfalme na kama unavyomjua, hana huruma kwa mtu yeyote. Utakapofanya kosa, hapo hapo ndipo unapopatiwa adhabu yako. Sasa epuka sana ndugu yangu, usije ukafanya makosa kama haya, kwa sababu mimi na wewe tupo tu sisi wawili. Endapo mimi nikapotea au wewe ukapotea, mmoja wetu atakuwa katika mashaka sana, au ataishi katika maisha magumu sana. Nakupenda sana ndugu yangu, na ukumbuke kwamba wazazi wetu wametuacha tu sisi wawili, hatuna tegemezi lingine. Wewe unanitegemea mimi na mimi nakutegemea wewe, hivyo tuwe makini sana.
Sawa dada, nimekuelewa na nitakuwa makini kwenye hilo.
Ndupe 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 ndupe. Ah, maisha yake ai no no no, shida zilipoanza bila kipimo, hofu yake.